Mimi ni Mesiaki Mungaya, ni marehemu, ni mtoto wangu. Wale watu wamekuja saa 8, mwenyekiti wa kijiji alikuwepo wa Enkorika, na ambao nimewatambua Lose Balosi na mwenyekiti wa kijiji kule Enkorika, ndio nimewatambua siku hiyo. Nilivyotoka nje nikamkuta kijana amelazwa chini, amefungwa mkono nyuma, anakanyaganyagwa na mguu. Basi kijana anang'ang'ania kumwambia kijana, wewe sema. Kijana anasema hapo chini sijui kitu chochote. Nikamwambia msimpige basi, pelekeni kule polisi ajieleze kule. Baada ya kupelekwa polisi sasa ndio Ijumaa Jumamosi kapelekewa chai, Jumapili na Jumatatu. Sasa mimi nashangaa nilipopata taarifa kwamba kijana amefariki na sijui nani alikuwa anapelekea chai, nani alikuwa anapokea hiyo chai. Mpaka jana Jumanne ndio nimekuja kupata taarifa saa 6 kwamba kijana ameshafariki. Nikashangaa kwa sababu kijana alikuwa humu kitu chochote wala hajawahi kutibiwa. Kwa kweli hapo sijauliza kwa sababu nimeshtuka, kwa sababu hawa watu wengi masaa 8 usiku. Nikashtuka. Kwa hiyo sijauliza kitu chochote. Nikasema kwa vile wanapeleka polisi, tutajua kule ataenda kuhojiwa. Nitajua kwamba amekosa nini, ni jambazi au amebaka. Kwa hiyo mimi sina taarifa yoyote kwamba amebaka wala sijui nini na nini. Wasiwasi wetu kwamba amepigwa wakati anapelekwa polisi. Kwa hiyo wasiwasi wetu amepigwa wakati anapeleka polisi. Kwa hiyo wanayejua sasa, mimi ninachotaka kujua kwamba je, kwa amekufa kufaje? Alikuwa anaumwa?
Kwa Lempris Loshula ambao ni shemeji yake na Gerald. Ilikuwa ni siku ya Jumapili asubuhi ndo nimepata taarifa kwamba Gerald alikamatwa. Nilivyopewa hizo taarifa kwamba Gerald amekamatwa, nilienda kituo cha polisi Central kwenda kufuatilia kwamba amekamatwa kwa kosa gani. Nilipofika pale Central nikajaribu kutafuta nani pale counter, nikaambiwa pelelezi anayeshika kesi nikauliza kuna vijana walioletwa huko Olgilai. Nikaenda nikamuona mpelelezi mmoja anaitwa Njau au kwa jina lingine Michael. Nilipoenda kumuona yule bwana akaniambia yeye ndo anashika kesi ya wale vijana waliobaka. Maana nimemuuliza hawa vijana walioletwa wameletwa kwa kosa gani, wakaniambia wameletwa kwa kosa la kubaka. Sasa walivyoniambia kwa kosa la kubaka, nikamwambia OCS, sasa naomba embu kwa sababu umeshanieleza kwamba wameletwa kwa kosa la kubaka, ni umeshawahoji? Wakaniambia bado sijafanya mahojiano nao, nendeni mrudi saa 6 siku ya Jumatatu. Sasa siku ya Jumatatu aliponiambia niende nirudi, ndo nikaenda nikarudi siku ya Jumatatu. Niliporudi siku ya Jumatatu akaniambia kwa sasa kwa sababu muda imeshapita, nendeni mje kesho. Jana nilipoenda jana nikamfuata yule bwana, nilipojaribu kuongea naye akanipa hizo taarifa kwamba, akaniuliza kwanza huyu ni nani, ni nani kwako unaomfuatilia? Nikamwambia ni ndugu yangu, ni mdogo wangu. Akaniambia kwamba basi huyu bwana hatunaye kwa sasa, amefariki. Nikamwambia amefariki wapi? Hapa Central au amefariki wapi? Akaniambia tulimpeleka hospitalini Jumapili jioni, Jumapili ndo tumempeleka hospitalini. Sasa nikamwambia hapana, siamini hizi taarifa. Baada nilipomwambia kwamba siamini hizi taarifa, akaniambia ndio hivyo sasa, kama ninavyokueleza ndio hivyo hali halisi. Sisi tunachokitaka tujue ndugu yetu Amekufa kufaje? Kwa sababu alitoka salama katika mikono yetu, alitoka hapa nyumbani akiwa salama, haumwi, hana tatizo lolote. Na shangaa ninapoambiwa amefariki. Amefariki kwa sababu gani? Tulikuwa tunamuomba mkuu wa mkoa aingilie kati ili tujue kwamba amekufa kufaje. Hatuko tayari kumzika mwili wa marehemu bila kujua kwamba, bila kupata taarifa kamili kwamba amekufa kufaje.